Jina langu naitwa Assumpta Agren, nasoma PCM Form 6. Kwa elimu tuliyoipata baada ya kumaliza shule tutafaidika. Kwa upande wa shule kwamba mfano kuna ushonaji, tunahitaji uniform za kuvaa mashuleni, kuna dawa, tunahitaji dawa za kutumia, dawa za vyooni, hizo sabuni tulizozitengeneza. Alafu pia gundi huwa inatumika sana, tunatumia sisi wanafunzi madaftari katika kugundisha madaftari, matangazo mbalimbali. Kwa hiyo hii knowledge tuliyoipata, hii elimu tuliyoipata kutengeneza hivi vitu itatusaidia sana kwa upande wa shule, kwa sababu tutakuwa tutegemei tena shule itoe hela iende kununua nini vifaa nje.
Shule ya sekondari ya wasichana ya Bwiru jijini Mwanza imeonyesha kwa vitendo sera ya Tanzania ya viwanda inawezekana baada ya kuzindua kiwanda chake cha ndani cha kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni, madawa ya kusafisha choo, uniform za shule, batiki, kuoka mikate na uchoraji wa mapambo ya ukutani. Wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita kutoka shule ya sekondari Bwiru jijini hapa ndio walengwa wa mradi huu ambao umepewa nguvu na shirika la Kivulini Mwanza.
Plani yetu ya baadaye ni kwamba tuje kuwapatia elimu wale watakaokuwa wanahitaji elimu, kwa sababu tuna mpango wa kukifanya kiwanda chetu hiki kuwa pia ni senta ya kuwafundisha watu wengine mambo ya ubunifu. Sio kwamba sisi tuna plani kwamba tutaishia hapa tu, hapana. Tunalenga kukifanya kuwa ni senta ya kuwafundisha watu wengine. Kwa mfano, wapo wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne wanakaa nyumbani muda mrefu kabla hawajaingia kidato cha tano, au wengine hawajachaguliwa. Sasa katika kipindi hicho tulikuwa tunatamani kwamba tungewapata hao watu na kuwapa ujuzi wa kile kitu ambacho sisi tunakifanya hapa.
Naibu wa Ardhi, Nyumba na Makazi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilemela, Dr. Angelina Mabula anazindua kiwanda hiki kidogo kitakachowawezesha wasichana wa shule hii kupata fursa ya kujiajiri pale tu watakapohitimu masomo yao.
Kwa majina yangu naitwa Mary Alfred Kiwia, ni mwanafunzi wa hapa Bwiru Girls kidato cha sita. Shughuli ya ufundi wa cherehani nilianza toka mwezi wa saba niliporipoti temu hii hapa ya pili, na tulikuwa tunafundishwa na walimu wetu, wanatufundisha mbinu mbalimbali, jinsi ya kukata, jinsi ya kushona, jinsi ya kuendesha hii cherehani, na mpaka sasa hivi nimefikia hatua nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi naweza nikajishonea mwenyewe nguo zangu au nikafanya kitu chochote kile kinachohusiana na ushonaji. Kwa mimi mtazamo wangu, yani uko baadaye, ni kwamba nije niwe mjasiriamali wa kujitegemea na niweze kujifanyia biashara zangu na kujipatia kipato changu chenyewe, yani pasipo kutegemea mtu yoyote.
Wazo la kuanzishwa kwa kiwanda hiki liliibuliwa na wanafunzi wa shule hii Machi 8 mwaka huu kupitia mdahalo wa Siku ya Wanawake Duniani ulioandaliwa na shirika la kutetea haki kwa wanawake na wasichana Kivulini, uliokuwa na kauli mbiu Tanzania ya Viwanda, wanawake ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi.
Ulikuwepo mdahalo ambao uliletwa na shirika la Kivulini. Baada ya kufanya ule mdahalo, wanafunzi wakawa wamejiexpress wenyewe kwamba wanaomba, kwa sababu wao kwa muda mwingi shuleni hawapati nafasi ya kushiriki katika viwanda ipasavyo. Kwa hiyo tukawa tumeomba basi tupate wanafunzi waweze kujipatia ile elimu hata wanapokuwa shuleni, japokuwa wanaendelea na masomo yao ya kawaida, lakini waweze kupata elimu ya viwanda. Kwa hiyo Kivulini kakubali kutusapoti. Kwa awamu ya kwanza ilitusapoti vyerehani vinne ikiwemo na overlock kimoja, maana yake vitano. Tukaanza na mradi wa ushonaji wa uniform hapa shuleni.
Kiwanda hiki kimeanza kufanya kazi tangu mwezi Juni mwaka huu, ambapo mpaka sasa kimeweza kuleta mapinduzi katika kurahisisha kupunguza gharama za ukali wa maisha sanjali na kuokoa fedha zaidi ya shilingi milioni 3 ambazo zimewezesha kaya mbalimbali kuweza kununua bidhaa mbalimbali kwa bei nafuu. Kiwanda hiki cha wasichana Bwiru hadi sasa kimeweza kutengeneza sketi zaidi ya 700 ambazo zimeuzwa shilingi 3,000 tu kila moja, tofauti na bei ya soko mtaani ambayo ni shilingi 10,000. Hijabu zaidi ya 200 zimeuzwa kwa shilingi 6,000 kila moja, ambapo pia kiwanda hiki kimetengeneza rangi za viatu na mkaa kupitia takataka za karatasi ambazo ni jadi kuzalishwa kwa wingi mashuleni. Hivyo badala ya kuziteketeza taka hizo, wamezigeuza kuwa malighafi ya kutengeneza mkaa. Nguvu hii na juhudi hizi zinamkosha naibu waziri Mama Angelina Mabula ambaye anashika mkono.
Tutasaidiana nanyi kuwashirikisha watu wa SIDO, watu wa TFDA waweze kufika hapa waangalie namna ambavyo mnatengeneza bidhaa zenu, Na namna mnavyoweka kwenye vifungashio, kwa sababu vifungashio bado havijawa na mvuto sana. Product inaweza ikawa nzuri, lakini ukisoma ukaangalia ya maji ya darasani yana maelezo, imetengenezwa lini, kuna vitu gani. Sasa ukinipa tu sabuni imeandikwa hii ni product ya Bwiru Girls Industrial Initiative shilingi 5,000, hapo hujafanya kitu. Lazima pia tuone imetengenezwa lini, pengine inaweza kuexpire lini kama ni ina expire, ili mlaji anapochukua aweze kupata taarifa zote mapema, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kingine kizuri mlichonifurahisha, kuna wabunifu ambao wamechukua ile dhana ya Tanzania ya viwanda, wamechora kiwanda ambacho wanakiita ni Kivulini Industrial, lakini wakishirikiana na Bwiru Girls. Sasa hiyo ni joint venture tayari, hongereni sana. Sasa hiyo mimi naomba iwe ni ndoto ya kweli, kwa sababu ni kitu ambacho wamekibuni, na ukiangalia ile mchoro unaonekana kabisa ni kiwanda cha sukari, lakini kiwanda cha sukari chenye jina la Kivulini na Bwiru, maanake tayari ni joint venture hiyo. Na siku zote mdomo unaumba, nyinyi mmeumba kwa picha, kwa hiyo tunaweza kuona kauli mbiu hiyo inaweza ikafikia mahali ikaweza kufika mahali ambapo ni pazuri.
Bwana Yasin Ali, huyu ni mkurugenzi wa shirika la Kivulini, naye hakuwa nyuma kuelezea kipi kimenuiwa katika zama zijazo.
Tunataka kuona shule zenye hadhi na maadili ambamo wasichana wanajivunia taaluma, wanajivunia stadi za viwanda, wanajivunia kuyafikia malengo yao ya kielimu, kiuchumi. Lakini tunataka kuona daraja kwamba watoto wanapohitimu kidato cha sita, kabla ya kwenda chuo kikuu, kabla ya kuendelea na elimu ya juu, wale wanaomaliza elimu ya juu tuone wakiwa wanakuja kujitolea hapa, na tukiona magari yanatokea Bwiru Girls kuelekea sehemu mbalimbali kuuza, kusambaza uniform na bidhaa zingine zinazotengenezwa kwa ubunifu na watoto wenyewe.
Uniform za wanafunzi wa shule hii sasa zinatengenezwa na wanafunzi wa hapa hapa, na sasa shule ina mpango wa kuanza kuzifukuzia tenda za shule mbalimbali kanda ya Ziwa. Hii ni GSengo TV.